Mungu Baba. Inamaanisha hata wao Mungu akinyang'anya uhai hawawezi tena kuloga. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akaamuru nyoka za moto, na wengi zikaanza kuwauma, na wengi walioathirika, waliopata majeraha ya kuumwa, Biblia inathibitisha kwamba walikufa watu wengi. Musa akaenda kwa Mungu akamwambia, mbona ndugu zangu wanakufa? Hii adhabu uliyotupatia ni adhabu kali, ni adhabu kubwa. Tunaona kama ni magonjwa sasa yanatuumiza. Inamaanisha kwenye familia yako unapoona umaskini imekuwa ndio wimbo, roho za kukata tamaa, mauti za kila majira zimeenea, unatakiwa kusimama kama Musa na kwenda kumuuliza Mungu. Nasema Mungu, kwenye familia hii niliyopo, kwenye ukoo huu niliyopo, kwa watoto hawa ambao inaonekana wamelishwa sumu, nahitaji nipate suluhisho na nipate utatuzi wa kujitoa kwenye hili jambo. Ndipo Biblia inasema Mungu akamwagiza Musa baada ya kwenda kumwambia Mungu, watu wako wanakufa na hawana wa kuwasaidia, umebaki wewe peke yako. Mungu anaenda kueleza tukio ambalo lina mfanano wa kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani. Maana kama mwana wa Adamu aliinuliwa msalabani, ili wewe ukikiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema hautahukumiwa, utasamehewa dhambi zako na maisha yako yanabadilishwa. Kuanzia hapo unafanyika mwana wa Mungu, na Mungu anaanza kuishi ndani yako. Unakuwa na nguvu za ajabu. Kama walikuwa na uwezo wa kukuniga, wa kukukalia, wa kukabe, wakija hawakukuti wewe, wanaukuta ule moto wa Yesu ambaye ameinuliwa msalabani. Kwa hiyo usikubali, mtoto wa Mungu ambaye unaabudu mahali hapa, ninakueleza ukweli, nguvu za Mungu, na ukimpokea Bwana akaamua kubadilisha maisha yako na ukafuata sheria zake, hata historia yako inabadilika. Kama walikuwa hawakuamini amini kwenye maamuzi yako, ulikuwa ni mtu ambaye yani hauoni hasara kupoteza nafsi yako kwa ajili ya kuiangamiza, unaiokoa nafsi yako kwa kupoteza mambo ambayo hayastahili. Sasa kama Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, kwani tatizo ni nini kujiona una uwezo kuliko wachawi? Tatizo ni nini kujiona una uwezo kuliko waganga wa kienyeji? Tatizo ni nini kujiona wewe una uwezo kuliko marafiki zako? Vile ambavyo uonavyo. Na Paulo anasema atakaye kuiponya nafsi yake sharti aipoteze. Zamani mimi nilikuwa na historia ya mtu akinikosea lazima nimlipe kisasi, aidha kwa kumpiga au kwa kumshtaki, na mpaka nihakikishe kwamba ameadhibiwa. Kama nikishindwa kumpiga, basi ni lazima nitatuma hata marafiki zangu waweze kumpiga. Sheria. Lakini leo hii mtu anaweza akakosea, halafu nikaidhulumu nafsi yangu. Ilikuwa ikipata amani nikimlipa mtu kisasi, naipoteza nafsi yangu kirahisi, ikose hii amani kwa ajili ya kulinda wokovu na kulinda roho ya msamaha niliyo nayo. Kwa hiyo kuipoteza nafsi yako ni kuidhulumu nafsi yako zile tabia za kishetani, tabia za aibu, tabia za ugomvi, tabia za ukorofi. Na wengine hapa inaonekana mtu akikukosea ulikuwa mbio kwa mganga wa kienyeji, unaenda kuroga. Mganga anakuuliza unataka aweje, unamwambia afe. Lakini baada ya kuokoka, kisasi ni juu ya Mungu mwenyewe. Pamoja na kwamba wengi wakati mwingine tunaomba ya kwamba moto wa damu ya Yesu uwakung'ute maadui waliko kule kweli kweli, manake ni yule Mungu aliye ndani yetu anaongea kwa niaba yetu, kwa sababu Yesu tuliyempokea ni brother miongoni mwa familia, ni kaka yetu mzaliwa wa kwanza miongoni.
Unajuaje kama nimesema mimi au amesema Mungu aliye ndani yangu? Kwa sababu dunia hii unayoishi ina maadui wengi, ina wabaya wengi, ina wengi wanaokuchekea, lakini wakikaa kwenye vikao vyao wanakuumbia mabaya, wanakuwazia mabaya, wanakusemea mabaya. Na ndio maana ni lazima ujifunze kuheshimu mambo mawili ambayo unatakiwa kuyaogopa. Iogope serikali ya Tanzania, halafu muogope Mungu. Sasa serikali ndio ambayo inakuletea maji nyumbani, inakuletea umeme, lakini na Mungu. Lakini anaitwa binadamu, lazima uishi naye kwa akili ya ajabu, usimwogope. Hata wakikwambia huyo anapokuja kuloga, kwa sababu wachawi wanavologa, unaambiwa analogaga bila nguo. Sasa sijajua analogaje, lakini anakukalia tu shingoni. Sasa kumwogopa mtu ambaye anaweza kukukalia haogopi kukamatwa ni upungufu wa akili kama una Yesu moyoni. We kwenye maombi yako ni kumwambia Mungu, yaani naomba nikae kama mtego, akija nimkamate. Na kama una hasira mwambie Bwana niepushie, maana ukimkamata unaweza ukamchoma. Siku ile kwetu tumewahi kamata wachawi karibu wanne, lakini mchawi akikamatwa mwaka mmoja hawalogi miaka 3, kwa sababu adhabu atakayopata, yani waga mara wamloweke kwenye kisima, wanamtoa, wanamlaza barabarani, wanampiga fimbo, wanamkata vidole, adhabu zote anapewa. Kwa wenzake wakiangalia hawarudii tena. Lakini bado hao watu ni sugu, yani ni wakoma, alafu hawasikiagi, ni ving'ang'anizi. Na huu uking'ang'anizi manake ulikuwa sio wa shetani,